Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasasabu nane club unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Yeah, bana washikaji zangu ni aje, ni aje, ni vipi bana, mambo vipi kama kawa na wote ambao mnanifuatilia right now katika chimbo letu hili la kijanja na la Kinyamwezi. This is BinaTV bana, make sure umesubscribe, lakini pia make sure umealika washikaji zako tu, tunakutana kila siku kwenye kikao hichi cha kiburudani ambapo tunakuwa tunapeana zile stories zote za kiburudani, lakini pia bila kusahau zile interview zote ambazo tunakuwa tunazifanya na wasanii wakubwa kutoka kipande hichi cha 255, bila kusahau wale watu wako maarufu ambao unawapenda, wanaoishi kila siku kuwasikia wanaongelea nini katika lifestyle lao, lakini pia katika project zao wanazozifanya kila siku. E bana, BinaTV, we know what you need, so make sure una subscribe, make sure una turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa pale tunapokuwa tunakudondoshea mawe makali, tunapokuwa tunakudondoshea interview kali za kijanja, za kinyamwezi hapa hapa ndani ya BinaTV. So don't dare to miss every day, every time, kwa sababu tunakuwa tunakuwekea yale maudhui ambayo wewe mwenyewe kimsingi utakuwa una enjoy, una have fun, una enjoy na marafiki. E bana, leo kutoka kipande hichi cha 255 nimekuletea bonge moja la story ambalo watu wengi wamekuwa wanajiuliza maswali mengi sana. How was it? Was popping? Yeah bana, story hii inamhusu mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia CEO wa WCB Wasafi, Simba la Masimba Dangote. Yeah. E bana, Diamond Platnumz bana ni moja kati ya msanii ambaye of course anafanya poa sana katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, lakini pia amekuwa ni msanii ambaye anatuwakilisha poa sana muziki wa Bongo Flava to the next level, kwa sababu ni mmoja kati ya msanii ambaye ana struggle kuhakikisha kwamba muziki wa Bongo Flava unafika international. Yeah man. Sasa Diamond bana, ukipita katika ukurasa wake wa Instagram right now, kuna posti ambayo ameiposti ikionyesha kwamba ndege imepaa, lakini pia inaacha ujumbe kwamba tarehe 26 mwezi wa kwanza 2024 kwamba kuna jambo linaweza kutokea hapo. Sasa kama tunavyojua bana, usafini pale bana waga kuna matukio mengi sana, lakini pia usafini pale bana wakitangazaga kitu kwamba wakitoa deadline ya tarehe kwamba tarehe fulani kitu fulani kinaweza kutokea, ujue hapo ni kitu kizito, lakini pia ni kitu kikubwa ambacho huwezi ukakichukulia kirahisi rahisi. Sasa watu wameenda deep sana, wakawa wanajiuliza e bana, project Harmonize I Made It ambao wamemshirikisha msanii Bob Shmurda, rapper mkubwa kutoka nchini Marekani, lakini pia Mr Bean, msanii mkubwa kutoka East Africa pale nchini Kenya, inatoka tarehe 26, lakini Diamond Platnumz naye ametangaza balaa kwamba tarehe 26 kuna jambo lake. Sasa tujui ni jambo gani, lakini hapo hapo ukipita katika ukurasa wa Instagram wa The Hanstone, msanii ambaye alikuwaga anasadirikika kipindi cha nyuma kuwa anaweza akasainiwa WCB Wasafi, pia naye ameposti na kuandika kwamba tarehe 26 Ijumaa hii ana jambo lake. Sasa bana, mashabiki wamebaki mdomo wazi, yani hawaelewi wanafanya nini, lakini pia hii kitu imeweza kuwa kubwa sana, lakini comment za mashabiki pia zimeanza viral sana, wakawa wanauliza kwamba Diamond kuna namna moja au nyingine anaenda kuanzisha tena usajili mwingine pale Usafini au mwingine kama hayo. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja tu, make sure tunakutana kila siku hapa BinaTV ili tuwe tunapeana zile updated zote stories, na hii I think usikose, turn on notification. Baadaye nitakuja kukwambia ni nini kitakachokuja kutokea pale Usafini hiyo tarehe 26 ina nini, jambo gani kubwa ambalo litafanyika tarehe 26. E bana, this is BinaTV, I go by the name Bounce. Unaweza kunifollow Instagram natumia bounce_tz, utakuwa umetisha sana. See you next time, bye bye.
H baba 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 H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTV sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Kadisheti. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTV. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.